Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka makatibu tawala wa wilaya zote Tanzania bara kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia utawala bora, miiko na maadili ya viongozi wa umma. Majaliwa ametoa maagizo hayo leo Jumanne ya Julai 4 mwaka 2023 wakati akifungua semina elekezi kwa makatibu tawala wa wilaya katika ukumbi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi jijini Dodoma.
Kila mmoja akasome kwa makini sheria ya tawala za mikoa namba 19 ambayo inaitwa Regional Administration Act ya mwaka 1997 ili ujenge uelewa kuhusu majukumu yako ya msingi na ofisi ya katibu tawala wa wilaya. Nenda kaangalia kifungu cha 16 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria hiyo kimetamka uwepo wa nafasi ya katibu tawala wa wilaya kwa kuteuliwa au kupangiwa. Lakini pia kuna kifungu cha 16 kifungu kidogo cha pili ambacho kimeweka bayana jukumu lako kama katibu tawala wa wilaya la kuwa wewe ndio mshauri mkuu, principal advisor wa mkuu wa wilaya katika kutekeleza majukumu yako yake yeye mkuu wa wilaya na maamuzi yanayohusu masuala ya serikali kuu na serikali za mitaa. Kila kitu kinapatikana pale. Mbili, nenda mkatekeleza jukumu la kuwa kiungo na kutengeneza mazingira wezesha mahusiano yenu kati yenu nyie, ofisi ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, watumishi wa serikali kuu, lakini na watumishi waliopo katika mamlaka ya serikali za mitaa. Lakini pia msisahau mna jukumu la kusimamia mwenendo wa vyama vya siasa na wadau mbalimbali wa maendeleo katika wilaya, na una kikao chako kinaitwa DCC. DCC kile ni kikao chako. Kwa hiyo wanaohudhuria pale ni wadau mbalimbali. Wale wote wale ni watu wako katika kufanya kazi nao, bila kusahau pia sekta binafsi. Tuna ajenda ya kupambana na mmomonyoko wa maadili. Nenda mkasimamie ajenda za kitaifa. Swala mazingira, uhifadhi wa vyanzo vya maji, mito, mabwawa, hizo ni ajenda za kitaifa ambazo lazima mzisimamie kwa pamoja. Tuna migogoro mingi ya ardhi. Kwa nini? Na nyie mpo mpaka aje waziri wa nchi kuja kutatua mgogoro? Tena wengine ni mpaka wa kijiji na kijiji, atoke waziri wizarani kuja kutatua mpaka wa kijiji na kijiji. Usikubali hilo. Hata waziri wetu wa nchi akajua kwamba huku na mgogoro, alafu yeye akalazimika kuja. Nenda mkafanya hayo. Kwa hizi ni ajenda za kitaifa. Iko mapambano dhidi ya madawa ya kulevya, pambano dhidi ya ukimwi, hizo ndio ajenda za kitaifa. Kilimo, msimu huu tuzalishe tupate chakula kingi cha kutosha, ajenda ya kitaifa. Biashara, wamachinga, wafanyabiashara wadogo wapangwe vizuri, hizo ndio ajenda zetu. Kwa haya matukio ni muhimu sana mkayabeba na kuyapa priority, alafu mwitishe kikao vya pamoja vya kila siku, mnafanya postmortem kuona mmefikia wapi, nini kifanyiwe nini. Migogoro inatokana na kutotambua itifaki. Usipojua itifaki mtagombana tu. Wewe unataka ya kwako, unasahau kwamba mkuu wa wilaya ndio kiongozi wa shughuli za serikali zote kwenye wilaya, na kwamba wewe jukumu lako ni kumwezesha yeye kutekeleza majukumu yake. Usipozingatia itifaki mtagombana kila siku, kwa sababu itifaki inakuzuia wewe kugombana na mkuu wa wilaya. Kwa sababu itifaki uelewe, unaanza kugombana na mkuu wa wilaya. Ukiona na mgogoro na mkuu wa wilaya, jua kuna tatizo kiitifaki. Lakini kubwa zaidi ni usalama na utunzaji wa siri ndani ya serikali. Dasi lazima usimamie haya. Wewe ndio mkuu wa utumishi wa serikali, lazima uwe ndio mtunza siri nambari moja katika serikali, na utakuwa mkemeaji wa wale wote wanaovujisha siri za serikali. Mtaweza kubainisha mipaka yenu katika mawasiliano na watumishi wengine na wananchi, na kudhibiti yale yote ambayo yanaharibia sifa ya serikali. Kupitia mada hizi mbili mtaweza kuchangia utunzaji wa nyaraka kwenye utumishi wa umma na kwa ujumla, na kuzuia uvujaji wa siri, jambo ambalo wakati wote tumeendelea kulipigia kelele.
Makatibu tawala, nenda mkasimamie tabia ya watumishi wa umma kutunza siri za serikali.
Tunao wajibu sisi kama makatibu tawala kuendelea kuwa kiungo na kujenga mahusiano mazuri na viongozi wengine pia katika wilaya ili tuweze kufanya kazi kama timu moja. Lakini mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambalo ningependa pia kulisisitiza, yako maagizo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitolewa na viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawaziri, lakini na viongozi wengine. Ni lazima kwa upande wenu mkasimamie vizuri utekelezaji wa maagizo hayo mbalimbali, kuweka uratibu mzuri, kuweka kumbukumbu nzuri na kuhakikisha yanatekelezwa ipasavyo nyinyi kama wilaya, lakini kwa kushirikiana pia na halmashauri zilizo katika maeneo yenu. Ziko sekta mbalimbali mtambuka katika wilaya zenu, napaswa kusimamia miradi mingi ya afya. Sasa hivi tuna wanafunzi wanatakiwa kuingia kidato cha 5 tarehe 14 mwezi wa 8. Miradi mingi bado iko nyuma ya elimu na mingine ya afya. Ni wajibu wenu sasa kwa kukaa na wakurugenzi wenu watendaji wa halmashauri, lakini vile vile na wakuu wenu wa wilaya na kuweza kuisimamia ipasavyo, iishe kwa wakati, kwa muda uliopangwa, lakini kwa kuzingatia thamani halisi ya fedha pamoja na ubora.
Mafunzo haya ni fursa ya kipekee inayoelekezwa na serikali kwa kuwapatia weledi na uwezo makatibu tawala wa wilaya ili kuimarisha usimamizi wa utendaji kazi na utawala bora katika maeneo ya ofisi za wakuu wa wilaya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ina jukumu la kutoa na kuratibu mafunzo kwa watumishi wa umma kwa lengo la kuwawezesha na kuwajengea uwezo kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali iliyopo katika utumishi wa umma. Hivyo semina hii itawasaidia kuwakumbusha na kuwapa nafasi ya kubadilishana uzoefu kwa baadhi ya majukumu, hasa kwa makatibu tawala wa wilaya wanaoendelea na nafasi zao.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi binafsi yangu kama ulivyotangulia kusema, nitumie nafasi hii kukushukuru wewe pia kwa kutenga muda wako kuja kutuona, lakini wito wangu mkubwa kwa ndugu zangu ambao mmepata nafasi ya kuhudhuria semina hii, mahudhurio ni muhimu sana katika siku zote tatu, maana vinavyofundishwa ni muhimu sana, ni muhimu kuzingatia, lakini pia ni muhimu hata baada ya kutoka hapa tunaporudi katika vituo vyetu vya kazi kwenda kuyafanyia kazi.